Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo cha kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi hii, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana na chochote kile, kwa sababu ndio maana na thamani na dhamana ya uongozi. Naam.
Utaandamana na nani sasa hapa, au ndo maandamano watu wameogopa
Hata kuandamana, nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisemi wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
Kutokujitokeza kwa watu ni kutokana na kama wanavyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 mtaa wangu yote miwili imefungwa, wananchi wanazuiwa, wanasachiwa, wanahojiwa, wanapekuliwa. Maeneo mbalimbali viongozi wamezingirwa na hali hii inaendelea. Kwa hiyo definitely unaweza ukategemea hali kama hii.
Hili jambo lilitarajiwa, mliwatayarisha vipi wananchi ambao walikuwa wanataka kujitokeza leo?
Naam. Naam. Taratibu basi, taratibu, taratibu chifu. Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja basi. Waandishi wa habari, samahani nini? Samahani waandishi wa habari. Samahani. Kwani kuna
Kunivuta pale. Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Kunivuta. Wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze twende wapi?
Njoo, njoo, njoo.
Muelekeze na
Niki.
Kwani umefanya nini?
Wewe nielekeze. Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze. Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu.
Bwana Noni anaongea.
Hii ndio gharama.
Basi njoo, njoo nifuate, nifuate, nifuate.
Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii. Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa bila sababu za msingi.
Tulia Bwana Noni.
Wengine tusimame tuseme.
Tutaondoka na nyinyi.
Tuseme na tusikike.
Hajakuwa arrested. Haya. Anamuuliza kama umekamatwa.
Naam. Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Tawanya watu, tawanya watu.
Mheshimiwa Mbowe, kinachotokea hiki kinamaanisha nini?
Rusha, rusha kule.
Naam.
Piga gari, piga gari, piga gari hiyo.
Mtazamaji.
Naam, kama unavyoona mtazamaji, tayari mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikael Mbowe amekamatwa kutokea hapa Magomeni Mapipa. Tuliambiwa kuwa Mbowe hayupo nyumbani kwake na ameshikiliwa. Tumeona mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ametangaza kwamba tunaye binti wa Mbowe hapa. Dada, unazungumzaje hali ya kukamatwa kwa baba yako mzazi mbele yako?
Haijalishi ya kwamba ni mzazi wangu, pamoja na kwamba naumia kwamba ni mzazi wangu au wanaotekwa, wanaoumizwa, wanaopotezwa ni wananchi wenzangu, haifurahishi.
Sina amani ndani ya nchi yangu mimi kama mimi. So siwezi nikakaa just kimya, nikaachia vyote viendelee.
Wamekwambia amekwenda wapi?
Hapana, hawajasema chochote. Kama ulivyoona.
Labda mna mpango wa kuendelea kushirikiana na Chadema wengine kuendelea kuandamana tena?
Sasa sijajua ni juu ya Wachadema, sijui. Sina mengine ya kusema kwa kweli zaidi ya haya.
Wewe unakwenda wapi sasa hivi kutoka hapa?
Narudi kwenye kazi zangu.
What is it? Endelea, endelea.
Nina zinasema.
Yes, yeah, usiendelee.
Asanteni, asanteni, ni hayo tu kwa sasa.
KM Online TV.